Naam, habari za wakati mwingine tena mpenzi mtazamaji wa Gachi TV. Kazi yetu sisi ni kukuhabarisha kila kinachoendelea na kukupa habari mpya kila siku na kila wakati. Sasa kama bado hujabonyeza neno subscribe ili kuwa mwanafamilia na kuzipata habari zetu kwa wakati, ni kuombe ubonyeze neno subscribe kisha alama ya kengele. Siku mbili zilizopita kabla ya kukamatwa kwa Boniface Jacob, huyu mwanaharakati ambaye ni ex-mayor wa Ubungo. Nikurudishe nyuma kidogo, kabla ya kukamatwa huyu alifanya nini ili uweze kufahamu, na baada ya kukamatwa na jeshi la polisi amefanya nini na ni nini sababu ya Boniface Jacob ex-mayor Ubungo kukamatwa. Najua utakuwa haufahamu. Sasa usitoke hapa, ni kuhabarishe kabisa kupitia habari ya mwanzo kabisa kabla ya Boniface Jacob kukamatwa. Nini kilianza? Twende katika ukurasa wake wa X, zamani Twitter, ambapo siku mbili nyuma aliweza kuposti ujumbe, na ujumbe huo ulikuwa ni kama unakashifu au unawatishia baadhi ya viongozi wa jeshi la polisi. Kama unavyofahamu, mwanaharakati huyu amekuwa akiposti maudhui mbalimbali na maudhui tofauti tofauti, na ngoja nikusomee alichokiposti siku mbili kabla ya kukamatwa uweze kuelewa kabisa baada ya kukamatwa alifanywa nini na alifanya nini na ni nini kinaendelea. Siku mbili nyuma kabla ya kukamatwa aliposti hivi kwenye ukurasa wake wa Twitter ambao ni X kwa sasa. Aliandika kwamba mwambie OCCID Kinondoni Oysterbay Bwana Abdalla Selemani nimepata ujumbe wake. Akaandika sasa ujumbe namba 1. Kwanza nimhakikishie hakuna kitu anaweza kunifanya chini ya jua. Lakini namba 2 aliandika sijawahi kuogopa na kutishwa nikatishika na misamiati ya kumtupa, kumpiga nailoni au kumpiga tepu. Unaona? Lakini akaandika pia namba 3, nilichagua kuhangaika na ACP Faustin Mafwele sio kwa sababu task force ya Kinondoni chini ya Abdalla Selemani ni safi au sina familia yake mezani kwangu. Unaona? Na mpenzi mtazamaji, kama unavyofahamu story kuhusu Faustin Mafwele, na kama hauifahamu ni kuombe ubonyeze subscribe na kwenda kuirusha saizi kuhusiana na huyu Faustin Mafwele ambaye amemtaja hapa. Kwa kuwa namba 4 akaandika, kwa kuwa nimepenyezewa taarifa hii kuhusu kunichokoza kwa kuanza ubaya na kuhakikishia mimi nitamaliza huo ubaya. Akaandika hivyo pia katika ukurasa wake wa Twitter. Na mwisho akamaliza kwa kusema sasa mtachagua wenyewe nianze na faili lipi? Kuanzia kwa marehemu Omari Chaodo mdogo wetu wa Magomeni au wale vijana wauza simu watano wa Kariakoo mtaa wa Agley. Mimi na wewe mpenzi mtazamaji wa Gachi TV hatufahamu hawa Omari Chaodo ilikuwaje na hawa wauza simu ni nini kinaendelea. Endelea kukaa hapo hapo. Sasa nakuja baada. Hiyo ilikuwa ni kabla ya kukamatwa. Baada ya kukamatwa alifikishwa katika kituo cha polisi huyu Boniface Jacob, na baadaye tuhuma yake ikasemekana ni kwamba anatuhumiwa kurusha maudhui ya uongo, yani kurusha taarifa za uongo. Hatujui ni za kina nani taarifa hizo na ni kwa nini, lakini sababu kubwa ya kukamatwa imeelezeka kuwa ni hiyo taarifa ya uongo ambayo ameirusha. Endelea kukaa karibu na chaneli yako pendwa kabisa ambayo ni hii Gachi TV ili kuendelea kupata updates na maudhui mengine mengi zaidi kuhusiana na suala hili. Sisi tuko bega kwa bega kufuatilia kila kinachoendelea. Kikubwa ni kuhakikisha tunakufikishia taarifa zilizo sahihi, na baadhi ya viongozi watazungumza muda si mrefu kuhusiana na swala hili. Gachi TV tutakuletea hapa mezani. Cha kufanya ili usikose taarifa zetu, ubonyeze neno subscribe. Basi ukibonyeza neno subscribe, Kila tukipandisha stori zetu au taarifa zetu utazipata kwa wakati. Asante, endelea kufuatilia Gachi TV.